Na tuendelee na Azam News. Watu 112 wamepandikizwa magoti bandia huku wengine 41 wakipandikizwa nyonga katika kipindi cha mwaka mmoja katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amewaambia wanahabari huu ni mwendelezo wa matibabu hayo, huku akisisitiza gharama zitakazotolewa ni nafuu kuliko zinazotolewa nje ya nchi.
Kuumwa magoti ni tatizo moja, lakini kusafa au kuteseka, mimi kama daktari sio jambo sawasawa, kwa sababu matibabu yapo na kadri tunavyolipata mapema ndo tunaweza kurekebisha. Tarehe 6, siku 5 tu zilizopita, tumeweza kumfanyia kubadilisha mguu wa kwanza na kumwekea. Sasa kitaratibu huwa inakwenda katika masaa yale 72 ya kwanza tunaanza kumshusha. Miezi 3 atarudia shughuli zake zote za kawaida kwa kutumia huo mguu. Na kwa takwimu za dunia ni kwamba baada ya mwaka angekuwa bado umri unamruhusu, lakini baada ya mwaka angeweza kucheza mpira tena.
Sasa sababu zinaweza zikawa ni nyingi. Mojawapo ya sababu inaweza ikawa ni umri. Umri unapozidi kwenda, inaweza ikawa sababu ni ajali, labda alishapata ajali, kwa ile cartilage inakuwa inalika, mgonjwa anapata maumivu. Mwanzo yanakuwa ni maumivu ya taratibu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda maumivu yanaendelea, yanakuwa makali na kumpelekea mgonjwa kushindwa kutembea, na wakati mwingine hata anapata ulemavu kama alivyoelezea mkurugenzi Profesa Janabi. Sasa tunachoenda kukifanya pale, tunafanya tunaita ni total knee replacement. Tunaondoa ile sehemu ambayo imeshaathirika kwenye goti, tunabadilisha, tunamwekea vyuma ambavyo vitamwezesha mgonjwa kuweza kutembea bila maumivu na kuweza kurudi kwenye kazi zake za kila siku kama kawaida.
Nimemchukua rafiki yangu King Kibaden aje kushuhudia hii jambo ili anipe naye nguvu ya kuweza kusupport Watanzania wenzetu. Tulipofikia sasa hivi inabidi tuachie vizazi vyetu elimu ya kutosha. Elimu hii ni pale za kuthamini vitu vyetu. Mtu unakwenda Pakistani, India kwa dola 12,000. Wakati mimi nimesimama, nasimama sasa hivi hapa, labda nisimame sijui nionekane. Hili jambo ni jambo ambalo lazima tujivunie.